Bana, katika show ambazo zina trendi sasa hivi ni show ya Serengeti ambayo inawapa mashavu wasanii wengi wengi wengi. Sisi kama Spotlight tukamvuta pembeni Best Naso tukamuuliza vipi, umejisikiaje, umefeel aje, lakini pia platform gani umeipata, lakini pia ushamba wa kupanda kwenye show kubwa kama hiyo umeutoa ama la. Huyu hapo Best Naso akiongelea, akifafanua enthusiasm, lakini pia alichojifunza, lakini pia vibe aliyoiona na elimu pamoja na burudani ambayo ameitoa katika show ya Serengeti.
Cha kwanza ni kwangu ni fahari. Yeah, na furaha, najivunia, natembea kifua mbele kwa sababu kwanza ni jukwaa kubwa East Africa, halijawahi kutokea. Nimewahi kusema hii kitu sio ni mara ngapi, kwamba kuna show nyingi zimefanyika, matamasha makubwa yamefanyika, lakini hilo ndio jukwaa kubwa kuliko majukwaa yote. Kwa kwangu ni fahari, lakini kitu ambacho nimejifunza ama kujivunia zaidi ni pale nilipokutana na walezi wetu ambao ni BASATA. Wametupa darasa juu ya sanaa na vitu vingi. Kwa hicho nimependa na nimejifunza pia kwamba okay, kumbe kwa wakati mwingine naweza nikaenda kwenye nchi za watu nikakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo pale wanasema nilienda kutoa ushamba, yeah. Nimetoa ushamba na sasa hivi najua nikutana na stage kama ile tena nifanye nini kwa wakati mwingine. Kwa hiyo nina faida nyingi tu, nyingi nyingi nyingi.
Speaking of experience ambayo ameipata kwenye jukwaa la Serengeti, bwana huyu hapo Best Naso, mfalme wa chaka tu chaka, anasema kwamba anamuunga mkono Mac Voice katika shughuli zake za chaka tu chaka na kusema kwamba watu ambao wasiolijua kwamba Mac Voice kafanya kitu kizuri ni wapumbavu. Yes sir. Huyu hapo ni mfalme wa chaka tu chaka, lakini pia kafafanua kwa nini anampongeza Mac Voice katika shughuli ya chaka tu chaka, kwamba anajipatia tu vipato vya hapa na pale, lakini si mbaya sana kwa sababu tunafahamu chaka tu chaka nayo mazingira nayo yanakuwa ni magumu. Lakini Best Naso mfalme wa chaka tu chaka anasema kwamba Mac Voice kafanya kitu kizuri, lakini tukiangalia Mac Voice ni msanii wa msanii mkubwa Rayvanny Next Level, inakuwaje anaenda chaka tu chaka? I don't know. Msikilize Best Naso anasemaje hapa.
Mara nyingi ni kwamba tunajua kwamba wapumbavu huwa wapo, wapumbavu hawaishi. Unajua mtu asiyojua kitu akaona tu tunamuita, afu akakichukulia hivyo alivyokiona tu akaenda nacho akakizungumzia anavyojua, au ni wapumbavu tunaita. Kwa hiyo maneno ya wapumbavu ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Wameongea, lakini dogo amefanya ile ni kazi, wamemlipa, amekwenda kufanya, na aliyoenda kuwafanyia pale ni watu, sio ng'ombe wale, ni mazingira tu ndio yanakuwa kwa tofauti. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo, kwa sababu kule ni mkoani, ni kijijini, mazingira ni tope kama vile mvua zinaponyesha. Kwa hiyo na ukiangalia zile kumbi, mfano sehemu kama zile ambazo ni migodini, kumbi zao zinakuwa hawaziboreshi sana, kwa sababu yale machimbo yanakuwa yana wakati yanatoa, wakati mwingine yakikata watu wanatakiwa wahame. Yes. Kwa hiyo hawawezi kujenga kwa ubora, kwa sababu wanajua muda wote wanaweza kufanya nini, wakahama, lakini pesa ipo, watu wanaingia, watu wanalipa. Yes, kwa hiyo yule alikuwa anafanya kazi. Mimi binafsi naona poa, angekuwa ameonekana labda amevua nguo barabarani au ameiba au amefumaniwa na mwanaume, yani ni shoga labda, ningesema ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni kitu kizuri kwa sababu alikuwa anatafuta hela. Kwa hiyo wapumbavu wawili watatu wanaopiga kelele hata hawanishtui.
Kwa mara ya kwanza unaona ile clip inapostiwa na mpaka Mac Voice kwenda viral. By the way, ile clip inatembea, yani story zile zinatembea, mlikuwa tayari mshafanya ngoma, si ndio?
Yeah, tuko tushafanya.
Na unahisi hiyo ndio imesababisha wewe uachie ngoma kwa haraka kwa sababu tayari ana upepo huo, ama imekuwaje? Na kwa mara ya kwanza wakati umeiona tu kwenye mtandao na comment nyingi kama zile, ulifanyaje? Ulimpigia simu ama ilikuwaje?
Mimi sikumpigia simu kwa sababu najua ni vitu vya kawaida. Alafu kingine mimi sikuachia haraka. Ukiangalia hilo jambo limetoka kwa muda sasa, kuna kama mwezi nyuma hivi ndio nimeachia ngoma. Ingawa ngoma ilikuwepo. Mimi sikuachia kwa sababu ya upepo huo. Yeah, kwa sababu najua kazi ilikuwa ni nzuri. Kwa nilikuwa najua tu itafanya vizuri. Yes, kwa hiyo nimeachia kazi kwa wakati ambao nilikuwa mimi na timu yangu tumefanya plani, na plani imekaa kwamba wakati fulani tunaachia, na umefika tumeachia.